Wanagia mtihani sana, si unajua kwa sababu Alikiba mimi mwanangu kitambo sana Kariakoo, Ilala pale, Harmonize ni mdogo wangu Mbagala toka anauza maji namfahamu, Diamond Tandale mimi nimekaa kwa Mtogole kwa Tumbo. Kwa hiyo ni wadogo zangu wote, au sio bwana? Kwa sababu hata game mimi nilianza kitambo na naweza nikasema kama legendary, nishafanya mziki miaka mingi na
Kujiweka kwamba kama nabishana na watu. Mi nasema tena, sivai kwa ajili ya kushindana. Mi navaa kwa sababu napenda kuvaa.
Unawaambiaje labda Tanzania?
Hizo ni bifu za kishamba. Unajua Diamond ni msanii mzuri na anaandika vizuri, sawa bwana. Kwenye category kama hizo Diamond kuchukua ni vitu vya kawaida, ni kwenye ushindani tu. Sawa sawa na Yanga na Simba. Unasema Simba anashinda au Yanga anashinda. Ni dale tukachukua speaker, ila bahati nzuri au mbaya tulikuta mlango ulifungwa na kufuli. Baadaye bi mkubwa akasema bwana Diamond hayupo, Nasibu Diamond ilikuja baadaye. Kwa hiyo ni harakati za maisha, ni kitambo. Naona hata kuzungumzia inanikosti kwa sababu nimepita njia hizo na naona matatizo.
Yes. Leo nipo na Blaza hapa, tunapiga story mbili tatu. Blaza, mambo vipi?
Poa, mambo vipi babu?
Safi. Naona umetulia hapa kidogo.
Ah, nimechili babu mtaani, si unajua.
Hii kipande gani? Hiki kipande unaita mitaa gani?
Hii pande inaitwa maeneo ya Mbezi na Manga, Mbezi na Manga. Ya, Mbezi na Manga.
Huku Mbezi kwa wanasemaje kuhusiana na wasanii ambao mnawapenda sana kina Diamond Platnumz, kina Harmonize?
Mbezi bwana, huku bwana magrupu mengi sana ya maartist, yani kwamba kuna wengine wanakubali Konde Gang, kuna wengine wanakubali Wasafi, kuna wengine wanakubali Alikiba kundi lake. Kwa hiyo inategemea na mtu jinsi gani ambavyo anavyomkubali msanii wake, lakini ni changamoto tu za katika mazingira ya kimusic. Yeah.
Kuna magrupu nadhani na wewe WhatsApp mpo huko kwenye magrupu hayo. Wewe upo kwenye grupu gani la hao watu ambao umewataja?
Babu, mimi hapa kiufupi, au sio bwana eh? Na appreciate wasanii wote wa Bongo wanaofanya vizuri. Mimi msanii anayefanya vizuri basi ni best yangu, au sio bwana? Isipokuwa mimi japokuwa kwamba home ni mazingira ya Mtwara Mtwara huko, au sio bwana eh? Ila watu wanaweza kusema jamaa anamfagilia Harmonize, no, au sio? Mimi wasanii wote nawakubali, isipokuwa kwamba kitu ambacho kinachonikatisha tamaa kwamba wasanii wetu ni wameanza game sio kipindi kirefu sana, lakini inafikia hatua wanatengenezeana bifu, mfano kama Konde Gang, Wasafi, kwamba kitu ambacho mimi mwenyewe sikikubali kabisa. Isitoshe kwamba mziki sio vita, mziki ni biashara. Mtu anapata kipato, anasogeza maisha yake mbele. Si changamoto zinakuja pale, inakuwa kitu kama hiko yani, inakuwa au sana.
Okay, umesema unapenda mziki mzuri na mziki anaofanya vizuri. Wewe ni msanii gani unahisi na anafanya vizuri?
Mimi msanii anayefanya vizuri ni msanii ambaye anayefanya mauzo na watu wengi wanamsikiliza, au sio bwana? Ukiangalia kama Diamond ni msanii mzuri na mtu ambaye amemtoa dogo Harmonize, sikatai, au sio bwana? Ila tu kwamba yani watu wanafanya vizuri, ila msanii ambaye yupo juu ana training sana ni Diamond, na mdogo wake ni anayemfuata kwa katika mazingira ya Kitanzania Tanzania ni Harmonize. Kwa hiyo ni wasanii wazuri hao. Alikiba ndo brother wao ambaye anafanya vizuri zaidi, lakini amewachia nafasi wadogo zake na wanafanya vizuri. Kwa hiyo wasanii wote wanafanya vizuri.
Okay, katika wasanii watatu ambao umetaja, Harmonize, Diamond na Alikiba, wewe unahisi ni msanii gani ambao ni favorite, yani ni mtu ambaye unampenda sana kwako? Msanii mmoja labda nitajie katika wasanii watatu.
Wanagia mtihani sana, si unajua kwa sababu Alikiba mimi mwanangu kitambo sana Kariakoo, Ilala pale, Harmonize ni mdogo wangu Mbagala toka anauza maji namfahamu, Diamond Tandale mimi nimekaa kwa Mtogole kwa Tumbo. Kwa hiyo ni wadogo zangu wote, au sio bwana? Kwa sababu hata game mimi nilianza kitambo na naweza nikasema kama legendary, nishafanya mziki miaka mingi na sasa hivi nafanya issue zangu tu za business zingine. Kwa hiyo siwezi kusema fulani anajua fulani hajui au kama kitu kama hiko, ila wasanii wote wanafanya vizuri, ni wadogo zangu. Umeona bwana.
Okay, umesema kuhusiana na Harmonize alikuwa anauza maji. Ni maeneo gani na ulifanya naye mishe gani ambazo na wewe pia ulikuwa unafanya hayo hizo mishe au ni vipi?
Harmonize ni mdogo wangu naweza nikasema kwa sababu ni mtoto wa mtaani, au sio bwana? Sio kwamba mdogo wangu kwamba eti nimekuwa naye katika movement za hatua mbili tatu. Ni mdogo wangu ambaye namkuta anakuwa anaendelea kufanya shughuli zake za biashara na nini, lakini sio kwamba mtu labda naweza nikasema tunafahamiana sana, hapana. Ni kama mtu tunamuona yule anaenda, anago, anarudi. Kwa hiyo ni mdogo wangu wa namna hiyo, sio kwamba tunajuana kwamba Harmonize ah brother long time na nini, hapana, sio kitu kama hiko. Ila Diamond naweza nikasema mdogo wangu kwa sababu alikuwa anafanya kazi na wadogo zangu akina Promise, sasa hivi wanafanya maproducer wao hapo Magomeni, walikuwa wanakaa wote Tandale kwa Mtogole pale, na kuna kipindi Diamond mdogo wangu alikuwa anamdai speaker, tukaenda mpaka kwake Tandale tukachukua speaker, ila bahati nzuri au mbaya tulikuta mlango ulifungwa na kufuli. Baadaye bi mkubwa akasema bwana Diamond hayupo, Nasibu Diamond ilikuja baadaye. Kwa hiyo ni harakati za maisha, ni kitambo.
Naona hata kuzungumzia inanikosti kwa sababu nimepita njia hizo na naona matatizo yake na mabifu, watu wanauana, wanachinjana. Kwa hiyo ni vitu vingi vinafanyika mpaka nimeamua kuingia katika mazingira mengine tofauti na musician. Labda tu naandikia maartist wengi, nimewaandikia nyimbo nyingi kali, ila haina haja ya kuwazungumzia maartist gani.
Ni nyimbo gani labda watu labda watujue hapa, labda watu nyimbo gani ambazo umeshaizifanya kama ni msanii ambaye legend ambao kama wewe ulivyotutambulisha?
Babu, mimi nikisema nyimbo nilizozifanya inaweza ikawa ngumu upande wangu, kwa sababu upande wa Mshua mimi alikuwa anapenda sana niimbe, bi mkubwa alikuwa hapendi sana niimbe. Kwa hiyo nilikuwa nafanya tu ngoma zinabaki ma studio, zinabaki ma radio, naweza nikatoa pesa radio na ngoma isifanye vizuri, isipigwe. Kwa hiyo ilikuwa inaishia tu wasanii wanachukua zile ngoma zangu wanazirudia, wanafanya wao, zinaiti. Wasanii wengi nimefanya nao kazi, lakini kwa ngoma kama ngoma ambayo niseme kwamba nimeitambulisha imejulikana sana ni ngumu, ila ni wasanii wengi nimewafanyia kazi nyingi, nimewaandikia na mpaka leo bado wananitafuta. Wengine ndo kama hivi washatoka, inakuwa ngumu kutafutana. Wasanii wengi kama mdogo wangu Barnaba nimekaa naye sana pale Kigogo, umeona maeneo ya nyuma hapa wanaita kwa nani jina nishasahau, ni kitambo sana ya.
Sasa labda blaza, labda kitu kimoja. Diamond Platnumz tunaona ameingia katika category za BET International, katika International Music Africa, katika category hizo za BET.
Nipigia, nipo kwenye interview.
Labda wewe unahisi Watanzania wengi wanasema Harmonize Diamond Platnumz analinga nini, astahili kuchukua hizo tuzo. Kwa upande wako wewe labda unasemaje na unaambiaje labda Watanzania?
Hizo ni bifu za kishamba. Unajua Diamond ni msanii mzuri na anaandika vizuri, sawa bwana. Kwenye category kama hizo Diamond kuchukua ni vitu vya kawaida, ni kwenye ushindani tu. Sawa sawa na Yanga na Simba. Unasema Simba anashinda au Yanga anashinda. Ni dakika 90 mpira, sawa sawa na hiyo mambo ya music. Diamond anashindana na watu wakubwa. Watu wakubwa wakina Burna Boy, wakina nani, kwa hiyo wakina Wizkid. Kwa hiyo ni kitu ambacho kigumu, ila mdogo wangu naweza nikasema anafanya vizuri na ana nafasi kubwa ya kushinda. Kwa hiyo ni support tu, kwa sababu hii shindano hakuna mtu anayepiga kura babu, au sio bwana? Ni choice za watu kwamba nani anafanya vizuri. Kwa hiyo ni maneno maneno tu mengi watu wanaongea, sijui piga kura sijui nini, ni maneno tu ya watu. Lakini Diamond katika kategoria anaweza akachukua ushindi na akarudi nao Tanzania hapa na watu wakachama midomo. Kwa hiyo ni vitu tu vya kumsupport tu mdogo wetu afanye vizuri, afanye vizuri.
Unamwambiaje sasa Mwijaku ambaye anaanzisha kampeni hizi za kusema labda Diamond Platnumz asifanikiwe kushika tuzo za BET?
Mwijaku naweza nikasema sijajua umri wake, anaweza amenipita au nimempita, lakini anachokifanya Mwijaku ni kama kusogeza siku mbele na jinsi gani ya kupata riski, kwa sababu Mwijaku anatambua Diamond anafanya kitu gani na amesogeza vipi sanaa hii ya Bongo. Kwa hiyo Mwijaku naona kama anasogeza tu siku mbele, lakini anajua anachokifanya Nasibu, anajua Mwijaku, ila asifanye kitu kama hiko cha kuchonganyisha, cha kupiganisha watu wasanii na nini, maneno hayafai bwana. Ni mtu mkubwa yule,